Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na doria na misako mbalimbali ili kuhakikisha jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla unaendelea kuwa tulivu na amani. Na katika doria zetu na misako tunatumia taarifa za kiintelijensia kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu katika mkoa wa Dodoma. Na zoezi hili la operesheni na misako limeanza kuanzia mwanzoni mwa kipindi cha mwezi wa 12, mwezi Desemba. Hii ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, watu wanasherehekea sikukuu kwa utulivu na kwa amani. Na katika hizi operation ambayo ni endelevu, tumepata mafanikio mbalimbali. Tumefanikiwa kukamata pikipiki zidhaniwazo kuwa ni za wizi, pikipiki 31 katika maeneo mbalimbali, pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Prius. Hii ni gari ndogo, vifaa vya kuvunjiwa nyumba pamoja na mageti, milango kwa nia ya kutenda kosa ambalo ni wizi. Tumekamata mapanga. Hizi ni zana ambazo zinatumiwa na wahalifu kufanya uhalifu. Mbali ya hayo, tumekamata dawa za kulevya, bangi takriban kilo 10, mirungi kilo 10, ambapo watu walikuwa wakifanya, wakisafirisha na kutumia dawa za kulevya. Lakini tumekamata TV, naona kuna TV huku zimekamatwa na laptop tumezikamata, sambamba na kukamata silaha ndogo aina ya pistol ikiwa na risasi zake zote, risasi 14. Hii ni silaha aina ya pistol ambayo ilikuwa imeibwa maeneo ya Ilazo, lakini kwa kuendelea na operation kali katika mkoa wetu, katika jiji letu, tumefanya wahalifu waogope na kutelekeza hii silaha, yaani kuitupa hii silaha ambayo tuliweza kuipata na kuweza kumtafuta mmiliki wa silaha hiyo. Hii silaha iliibiwa nyumbani kwa mmiliki wa silaha. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio, haya ni mafanikio ya misako na operesheni ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa salama. Aidha, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Doria kama nilivyosema kwamba ni endelevu. Hii ni doria na misako, doria katika njia kuu, yani highway patrols, lakini na maeneo ya kwenye mitaa, kwenye vitongoji na kwenye vijiji, kuhakikishia kwamba wananchi watasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Na katika hilo tunawahakikishia kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na woga, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya taarifa ambazo zinavuma kwamba kuna panya road mkoa wa Dodoma au katika jiji la Dodoma. Hawa ni wahalifu, wahalifu wana umri mdogo, takriban wahalifu watatu, ambapo mhalifu mmoja tumeshamkamata anaitwa James Charles, ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Dodoma Makuru, lakini na wenzake wawili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na kuweza kujipatia fedha, kupata fedha au kupora fedha au mali mbalimbali kutoka kwa raia mbalimbali. Lakini ni watu wachache kama nilivyosema, ni watu watatu, mmoja tumeshamkamata na wengine tumeshabaini mahali walipo. Tunaendelea na doria na operation iweze kutuatie nguvu. Endelea na operation kuhakikisha kwamba sikukuu zinaendelea kuwa salama, lakini mbali ya hayo, barabarani kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria za usalama barabarani, kuendesha magari yao au vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo hizo doria zitakuwa salama, amini zitakuwa ni endelevu, na tumeweka nguvu sana kwenye doria na misako, lakini kwa kutumia taarifa za intelijensia na kushirikiana na wananchi ili waweze kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa jiji la Dodoma ni kwamba kwanza Kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu kabla uhalifu haujatokea, kwa sababu tunataka tuzuie uhalifu kabla hujatokea, sio uhalifu utokee ndipo tuanze kupambana na uhalifu. Tunataka tuzuie kabla uhalifu haujatokea. Lakini wito wangu mwingine ni kwamba sikukuu ya Krismasi lakini na mwaka mpya, wananchi wanapoondoka majumbani kwao kwenda kwenye matembezi, kwenda maeneo mbalimbali, wahakikishe kwamba wanaacha mtu mzima, mtu mmoja kwenye nyumba zao ili aweze kuwa na ulinzi wa maeneo yao. Lakini wanaweza kumwambia hata jirani. Ndio maana polisi wanasema ulinzi jirani, asiondoke hivi hivi, lakini wafunge nyumba zao ili wale wabaya wasiweze kuchukua mwanya huo kuweza kuwaibia mali zao. Lakini kwa upande wa watoto najua siku hiyo ndio sherehe. Mara nyingi watoto wanaenda mitaani, wanaenda maeneo mbalimbali ya starehe, kwenye michezo, viwanja vya michezo. Wazazi au walezi wazingatie kuwalinda watoto wao. Watoto wao wanapoenda huko kwenye matembezi wawatunze, wasiwaache wazagae ovyo ovyo, kwa sababu wanaweza wakagongwa na vyombo vya moto kusababisha ajali ambayo inaweza kapelekea vifo au majeruhi. Kwa hiyo wawe na uangalizi wa hawa watoto, na wanapoenda kwa mfano kwenye maeneo ya kuogelea wasiwaache peke yao wakaogelea, wawe na muangalizi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya michezo kwa watoto wazingatie, na wawahi kurudi majumbani, kwa maana ya kwamba wasipokuwa na uangalizi hao watoto wanaweza wakafanyiwa vitendo vya kiuhalifu ikiwemo ubakaji au ulawiti na matendo mengine mabaya ya kiuhalifu. Kwa hiyo wanatakiwa uangalizi wa karibu sana wa hao watoto wetu. Lakini kuna tabia ambayo inazuka wakati mwingine ni kwamba wakati wa sherehe watu wanajisahau. Wakati mwingine wanajua kusherekea, wanakunywa kupitiliza. Kwa hiyo matokeo yake sasa wanaweza wakaingia kwenye hatari ya kugongwa na magari au wakati mwingine kuvamiwa, kwa sababu mtu akishalewa kidogo inakuwa ni changamoto katika kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anakuwa salama. Kwa hiyo wanywe, lakini wanywe kwa kadri. Na watumiaji wa vyombo vya moto waendeshe magari yao au vyombo hivyo, wasiwe na kilevi. Wameshalewa, wamelewa kupitiliza, wanaendesha gari. Hii inaweza kusababisha ajali, vifo na majeruhi, hata uharibifu wa hivyo vyombo. Lakini na sheria nyingine za barabarani zingatiwe, ikiwemo mwendo kasi, kuendesha kwa mwendo kasi, kuovertake au kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, au mahali ambapo haparuhusiwi au haparuhusiwi kuyapita magari hayo. Na wakati mwingine kutokuzingatia sheria za barabarani, maeneo ambapo hawapaswi kuendesha kwa spidi fulani, basi wanazidi kuendesha wanaongeza spidi au wanapitisha spidi mahali ambapo hawatakiwi. Kwa hiyo kwa ujumla watumiaji wote wa barabara ikiwemo madereva na watu wengine ambao sio madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya bado naendelea kuwasisitiza kwamba ushirikiano na wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ili hii hali ya usalama uendelee kuimarika. Lakini bado kuna changamoto au tatizo la upigaji wa fataki. Piga mafataki bila kuwa na kibali. Tuwatake watu watakaotaka kupiga mafataki yao hayo basi wafike kituo cha polisi, tuangalie mazingira gani watapiga hizo fataki. Je, ni salama au sio salama? Watu wasipige fataki bila kuzingatia taratibu, kanuni ambazo zimewekwa. Bila kusahau uchomaji wa matairi barabarani, fanya vurugu kipindi cha hususan kipindi cha mwaka mpya, wakati wa kufunga mwaka, hali hiyo inatokea. Mtu yeyote atakayefanya vitendo hivyo vya kuchoma matairi, ambapo wengine wanachoma matairi kwenye barabara, wanaharibu miundombinu. Lakini wakati mwingine unapochoma matairi kuna watu wanatumia zile barabara, kwa hiyo inaleta usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini inakuwa ni kitu ambacho sio cha kiustaarabu. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma hatutakubali mtu yoyote ambaye atakiuka sheria za nchi. Tutakuwa wakali, hatutakuwa tunamuonea mtu mwali kwamba huyu wewe unafanya wewe ni nani. Hapana, sheria hii ni msumeno, tuhakikisha inambana mtu yoyote.